Tumesema hivi, huu ni mwezi, umekuwa ni mwezi wa kuhamasisha uzalendo. Hatuwezi kuwa na uzalendo kama tuna mifano mibaya ya viongozi katika jamii.
Sawa.
Viongozi wanapaswa kuwa wao ndo chachu ya kuchochea matendo mema.
Bwana, taarifa nyingine ni kuhusiana na bungeni. Bunge limeendelea kama kawaida na mambo mengi sana bunge limeendelea kujadili, la mazungumzo mengi sana pale bungeni na vitu kama hivyo, masuala majibu yakiendelea vile vile. Lakini moja kitu ambacho nimekutana nacho kwenye mitandao na hata ukipita kwenye magazeti mengi sana imeandikwa ni kuhusiana na mbunge ataka tozo mpya za simu kujenga barabara. Upo hapo?
Iko hivi, mimi sipingi, ni mbunge, ni mwakilishi wa wananchi, ni mawazo yake.
Baba mawazo
Huyo ni mwakilishi wa wananchi, kwa sababu kumbuka mbunge ana watu wasiopungua zaidi ya laki kwenda juu anaowawakilisha.
wananchi. Ndio.
Kwa hiyo huenda wananchi wake walimtuma hicho. Itabidi tufanye utafiti tuone, je, wananchi walimtuma hicho. Lakini la msingi ni kwamba mpaka tunapofikia hatua ya kukamatana kamatana kwenye tozo hizi ndogo ndogo, vyanzo vya msingi vya mapato vinakuwa vimekwenda wapi? Hilo ndo swala kubwa. Nchi inapaswa kuidentify, inapaswa kutambua ili sisi tusimame kama taifa. Tunapaswa kutegemea chanzo kipi na chanzo kipi na chanzo kipi. Hilo ndo swala la msingi, sio kuviziana kwenye vitu vidogo vidogo. Mimi nimewahi kwenda katika nchi moja hivi, yaani hata kuhamisha hela kutoka benki moja kwenda benki nyingine ni bure.
Kwenda moja kwenda nyingine.
Kumtumia mtu mimi na mtu kwenda ni bure.
Kutoka mtandao mmoja kwenda sasa unatakiwa useme nchi gani?
Kwa kila kitu ni bure. Sawa.
Nchi ulioenda.
Sasa unajiuliza, alafu hizo nchi ni nchi ambazo hazina vitu vikubwa sana, unakuta zina shida kwenye vyakula. Unajua si nchi yetu ni nzuri sana katika jambo ambalo watu hawajui. Nchi yetu sisi inazalisha karibia kila zao la chakula ambalo linaingia mdomoni. Na watu ambao wameitembelea Tanzania kwa bahati nzuri wanakiri kwamba hakuna taifa ambalo lina vyakula vyenye ladha nzuri kama Tanzania.
Kama Tanzania.
Na wanasema hii huenda ikawa inasababishwa na mchanganyiko uliopo kati ya vyakula vya kiasili vya Afrika kwa maana ya Tanzania, na kwamba Tanzania pia iliwahi kuwa na mwingiliano wa wageni wanaotokea katika bara la Asia na Ulaya. Kwa hao wote wamekuja na hizo tamaduni za vyakula hapa Tanzania. Ndio maana chakula cha Tanzania kinakuwa ni cha kipekee sana. Lakini sasa pamoja na upekee huu bado unakuta kwamba tunakamatana. Hivi kwa mfano, mimi unaniaminishaje au unamwaminishaje Mtanzania kwamba nchi hii ikamate tozo, itafute kodi kwenye voucher?
Sasa Sombe.
Subiri kwanza. Itafute kodi kwenye voucher, wakati nchi hii tunaambiwa inaongoza kwa vivutio vya utalii barani Afrika na ipo ndani ya 5 bora kwa vivutio vya utalii duniani.
Tafuta kwenye sehemu fulani.
Maanake ni nini? Sisi tulipaswa kulenga kuwa na watalii wanaoingia kwa mwaka wasiopungua milioni 10-20. Na inawezekana, ngoja nikwambie bwana Lupokela, iko hivi. Mzee Jakaya alishawahi kutuambia, kwa maana rais mstaafu wa awamu ya 4, kwamba ukitaka kula kubali kuliwa. Imeshindikana nini mpaka sasa kusema tutenge labda trilioni 5 tuweke pembeni, tujitangaze kimataifa kwamba sisi ndo tuna vivutio bora zaidi vya utalii kuliko taifa lolote hapa Afrika, ili na tuwatumie watu wote maarufu.
Watu wote Afrika. Watu waje.
Tumweke Lionel Messi hapa, tumweke Cristiano Ronaldo, chaneli zote za kimataifa duniani, sijui Al Jazeera, CNN, ABC, Sky News, waonekane kule wakitangaza Tanzania.
Bwana utavaa sasa brandi zetu. Na ndio tu.
Maanake mtaingiza watalii wasiopungua milioni 10-20. Kwa lugha nyingine, Tanzania inaweza kuishi kwa beauty industry peke yake. Yaani hivi vitu ambavyo sisi Mwenyezi Mungu ametubariki tunaweza tukaishi navyo vizuri kabisa, vikatupatia mapato ya kutosha kabisa.
Sasa Sombe,
Tusije kukamatana kamatana kwa watu hivi. Mwisho wa siku unajua nini? Tunawatia watu hasira zisizokuwa na msingi.
Sombe, juzi imetangazwa shindano bunifu kwa vijana kuhusiana na masuala ya uchumi, si ndio? Brother, kwa mawazo yako ambayo yako vizuri sana, hebu andika ili andiko tulitume kule.
Tutashirikiana. Tutashirikiana. Tutashirikiana.
Kwa hichi ulichokizungumza na kuangalia vingine na nini na nini ili tulitume.
Ngoja, nataka nisisitize hapo.
Sasa ni
Nataka nisisitize hapo. Tuliambiwa kwamba utalii unaingiza takriban trilioni 10 kwa sasa. Yaani pamoja na kwamba watalii wetu hawafiki milioni 5 wanaotembelea Tanzania kwa mwaka, au wanaotembelea hifadhi mbalimbali na maeneo mbalimbali ya vivutio kwa mwaka, tunaingiza takriban bilioni 10 kwa mwaka. Hebu umepiga picha Trilioni 10, sio bilioni 10, trilioni 10 kwa mwaka. Umepiga picha itakuwaje kama tutaingiza watalii milioni 10 20 kwa vivutio ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia? Narudia, haiwezekani watu ambao wanajangwa pale Misri, watu wenye jangwa tu pale Morocco, eti wanaingiza watalii milioni 10 15.
Kuna effect, kuna nguvu wamewekeza mahali ili kuvuna hao watalii ambao unawashuhudia.
Alafu sisi Ukitaka kula na wewe kubali kufanya nini? Kuliwa kidogo.
Sasa inategemea wakati huo serikali na kipaumbele gani.
Tuwekeze. Kipaumbele gani?
Yaani hapo sasa.
Sasa
Sasa huyu mbunge ni hivi. Sombe bwana, huyu ni mbunge wa Tanganyika kupitia Chama cha Mapinduzi, Seleman Kakoso. Yeye amependekeza serikali kuongeza tozo kwenye mawasiliano ya simu ili zisaidie kujenga miundombinu ya barabara. Pendekezo hilo la Kakoso ni kama ambalo limewahi kutolewa mwaka 2021 na mbunge wa Ilala, sio? Kuanzisha ama uanzishwaji wa kodi ya uzalendo itakayokatwa katika mitandao ya simu kwa kila Mtanzania. Sawa bwana eh? Kwa hiyo amependekeza bwana, anasema bwana, hiyo ni namna.
Sisi tunasema ni
Kumbuka kilio cha ubovu wa barabara katika majimbo mbalimbali nchini kimeendelea kutawala mjadala bungeni pale, huku wabunge sasa wakiitaka serikali kuongeza bajeti ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA ili kukabiliana na changamoto ubovu wa barabara. Kwa sasa akichangia mjadala wa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu jana bungeni jijini Dodoma, wabunge hao bwana walieleza kuwa licha ya juhudi zinazofanywa na serikali bado hali ya barabara nyingi hasa vijijini ni mbaya na inaathiri shughuli za kiuchumi na kijamii kwa wananchi. Sasa mbunge wa jimbo la Tanganyika ndo akatoa wazo hilo na kusema kwamba amependekeza kuanzishwa kwa tozo mpya ya shilingi 100 kwenye muda wa maongezi ya simu kama njia mbadala kuongeza mapato kwa ajili ya ukarabati wa ujenzi wa barabara nchini. Alisema bajeti za sasa za TARURA pamoja na wakala wa barabara Tanzania TANROADS hazitoshi kukidhi mahitaji halisi ya miundombinu, hali inayolazimu kutafutwa kwa vyanzo vipya na vya uhakika vya mapato. Kwa shilingi 100 ile, yani kuongezwa shilingi 100 fulani pale, alafu uone namna ya kuboresha ili miundombinu yetu ikae vizuri. Kwa bwana Sombe, ukiwa unatoka na gari yako unaingia zako nyumbani Boko na Bunju, unakuwa uko vizuri. Ndio maana yake sasa.
Hatukatai.
Sasa haya ni maoni yake brother.
Ni kweli. Ni maoni yake.
Tukisema tuanze kuyachambua, si
Tumesema ni mwakilishi, huyo ni mwakilishi wa wananchi.
tuwaachie wananchi kule. Sisi yetu tumeitoa taarifa, tunatulia tuli, si ndio? Jambo lilitoka bungeni.
Lakini unaweza ukashangaa hoja yake ikapita hiyo.
Ne?
Silisha kutolewa kwa nyuma ikapita. Hoja ya tozo.
Nakumbuka iliwahi kipindi kile, nakumbuka kipindi ilipunguzwa, yes.
Na mpaka leo ile tozo kama unakumbuka zilipunguzwa tu, lakini bado zipo. Mpaka leo bado zipo.
Lakini kumbuka baada ya kupita kipindi kile kukawa na afu ikaja ikapunguzwa, watu tukaendelea.
Kelele kelele ikapunguzwa kidogo, ikapunguzwa, ila bado zipo. Na tulikuwa tunatolewa taarifa kwamba zile tozo zinafanya nini kila mwezi.
Sawa? Unakumbuka. Safi.
Hivi nataka kujua siku hizi taarifa zinatolewa?
Exactly, yeah. Sasa si mzigo uli nani ule ulishuka sasa.
Hata kama umepungua ila bado upo.
Afu ile ilikuwa nzuri sana ile.
Taarifa ilikuwa nzuri kwa sababu tulikuwa tunaambiwa kabisa kwamba hizi zimeenda zahanati fulani, hizi zimeenda za.
Ilikuwa da. Sasa mbona hujasema safi? Mbona hapo hujasifia kwanza?
Mimi sikatai serikali, subiri kwanza.
Ngoja kwanza.
Wajibu wa serikali yoyote duniani ni kwanza kukusanya kodi. Ikishakusanya kodi ziende zikawatumikie wananchi, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kila walichokuwa nakifanya ni sahihi. Hoja yangu iko hivi, kwa nini tunakamatana kwenye vitu vidogo vidogo wakati kuna mapato yako pale yanaonekana?
Sawa.
Kwa nini tusiende huko?
Sawa.
Lakini la pili, tuna vipaumbele vingi mno. Hivi kwa mfano, unaweza ukaniaminisha au ukamwaminisha Mtanzania imeshindikana nini kusambaza maji kwenye kila nyumba ya Mtanzania?
Sawa. Lakini
Yani sisi wananchi, unataka kutuambia sisi watu milioni 70 tunashindwa kuchimba mifereji ya kujisogezea maji majumbani kwetu? Yani hivi ukiwaambia Watanzania leo waamke waende wakachimbe mifereji kwa ajili ya kutatua tatizo la maji, mimi nakwambia Watanzania wanaamka. Alafu serikali ikasema sisi tunaleta mafundi na mabomba, hivyo vifaa sisi tunaleta.
sawa.
Lakini niseme hivi, haiwezekani Afrika miaka 60 baada ya uhuru. Unajua kimsingi bara la Afrika uhuru wake umepatikana mwaka 1960, kwa maana kwamba nchi nyingi zilipata uhuru mwaka ule.
Nchi nyingi zimedondokea kwenye upande huo, Ingawaje wako 59 40.
Kwa hiyo miaka 60 baadaye, miaka 60 baadaye bado tunapambana na matatizo ambayo in short yanatutia aibu duniani. Na tuna mifano ya kuiga.
Mataifa haya yanaitwa Asian Tigers, unayafahamu? Haya ni mataifa kama Malaysia, Indonesia, Singapore, South Korea. Haya tunaambiwa hivi kwa figa ambazo ni halisi, wakati tunapata uhuru, mataifa mengi haya niliyoyataja, Malaysia, Singapore, South Korea, tulikuwa tunalingana uchumi au tulikuwa tunawazidi? Yaani ilikuwa ni kulingana au sisi kuwazidi. Nini wale wamekifanya, wametupiga gepu, na sisi nini tumeshindwa kufanya? Na kama kuna kitu alichokifanya inashindwa nini kwenda kujifunza?
Kujifunza. Kwa hiyo bara la Afrika liangalie pia maeneo kama haya.
Unakumbuka BRN? Mimi kabla hujaenda mbali, BRN unakumbuka?
Sawa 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 sawa.
BRN, Big Results Now, ilianzishwa wakati wa Jakaya.
Sawa sawa.
Moja ya mafanikio makubwa pale tuliambiwa kwamba walijenga maabara nchi nzima ndani ya mwaka mmoja, maabara kwa maana maabara za shule za sekondari. Lakini tulipobadilisha uongozi kila kitu kikasimama. Kwa nini tunakuwa hatuna continuity?
Sawa, kwa tuwe na muendelezo.
Tuwe na mwendelezo.
Bwana, naona muda ushanikimbia, lakini kuna moja taarifa ilikuwa na trend sana kama ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yule mwana mitandao wa Marekani, sio ambaye amefariki dunia pale Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Sasa ngoja tumalize na hiyo, naona muda ushakimbia. Sasa polisi visiwani Zanzibar bwana ilifafanua jana kuhusiana na taarifa hiyo na kuzungumzia kifo cha mwanaharakati wa mitandao ya kijamii kutoka Miami nchini Marekani, Ashley Robinson mwenye umri wa miaka 31, maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kama Ashley ama Ashley, sio? Taarifa polisi imekuja wakati ambao kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwenye majukwaa mbalimbali hasa kimataifa mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha mwanaharakati huyo, baadhi wakiibua hisia kali. Kifo chake vipi, imekuwaje, nini, mambo yalikuwa mengi. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja Benedict Mapujira alizungumza Jumatatu hivyo jana na vyombo mbalimbali vya habari na akisema kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha kifo hicho ni cha kujiua. Wakati napita pita nisikia moja anania wanaongea naye kwa njia ya simu, sikumbuki vizuri ilikuwa nani gani ile, lakini akasimulia mwanzo mwisho ilivyokuwa, alivyokuta, ilikuwaje, sijui kugombana, sijui na mpenzi wake, yani alisimulia ile picha yote ile, na mimi nikasema jeshi la polisi limefanya vizuri kutoa taarifa hii, kwa sababu yule ni mtu wa wenzetu huko, amekuja huku na masuala sio utalii na nini, kwa walivyotoa taarifa, yani pale wamecheza kama wanasema angekuwa mtaani huku kama Pele.
Taarifa. Ndio. Na bahati nzuri kwamba alikuwa na mpenzi wake. Laiti kama angelikuwa peke yake issue ingekuwa ni nzito zaidi, lakini kwa sababu walikuwa wawili, basi yule mwenzake atatoa maelezo vizuri kwamba ilikuwaje kwaje.
Peke yake ingekuwa ni nzito. Atatoa maelezo vizuri. Asante. Sawa bwana, tunarudi hapa.
99.6.